Naona Almanusra mlipe kipigo cha goli 5 kule leo, mlikula goli 4, mnasema wenyewe kwa sababu ya kifo cha rais wetu mpendwa hayati John Magufuli mmempa 4 tu. Labda wewe unazungumzaje?
Kwanza tunasikitika kwa msiba wetu mkubwa uliotufika, kwa sababu Rais John Pombe Magufuli yeye alikuwa akipenda kufanya vizuri, sio kufanya kingine, kufanya vizuri. Akiona timu inafanya vizuri anafurahi. Lakini nashukuru na mashabiki wote tunashukuru kwamba tumeweza kutekeleza ilani yake anayopenda yeye, kwa sababu timu inapofanya vizuri yeye anafurahi. Simba leo ameingia kwenye group stage akiwa nafasi ya kwanza, hamna yoyote anayoweza kumzuia, yani yeye awe nafasi ya kwanza yeye. Kwa hiyo sisi tumeingia kama nafasi ya kwanza na wengine wameingia kama madunduka. Nikisema madunduka labda mnajua nazi iliyokuwa mbovu, yani hata ukikuna haifai vizuri.
Ndio, labda sasa unazungumzaje kwa ushindi huu ambao mmeupata katika timu kubwa? Mlitarajia kwamba Vita mnaweza mkashinda kwa ushindi huu mkubwa?
Hii kwenye hii tumejua kwa sababu si tunajua kwa Mkapa palivyo. Kama tuliweza kumpiga kwake akiwa na mashabiki wake tukampiga 1-0, wai leo tushindwe kumpiga 4 au 5? Leo zilikuwa zaidi ya goli 6. Lakini sasa usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Umeona, kumchungulia umchungulie mtoto mkubwa mwenzako, ukimchungulia sana ni aibu. Sasa tungempiga 5 6 tungekuwa tunamdhalilisha. Kwa hiyo tumeamua kumpiga kipigo cha kawaida tu na kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kwenye group stage ikiwa nafasi ya kwanza kuliko timu yoyote. Hii heshima kubwa kwa Simba. Ina maana kama mfano yeye kule angekuwa amefungwa na kwenye nafasi hii sisi tungekuwa tumeshinda. AS Vita alikuwa anatafuta nafasi kwa sababu Al Merrikh anakuja nyumbani kwake, basi nina hakika Al Ahly angekuja kuomba haiba japo iwe hivi, ili mradi na yeye apasue. Lakini tuna hakika Al Ahly naye tunaenda kumfunga kwake, na tukifunga kwenye pointi 16.
Ndio. Sasa Mzaramo, Simba ilifuzu hatua ya robo finali msimu ambao ulipita, lakini sasa hivi imefanikiwa tena kufuzu, lakini inaongoza kundi mpaka sasa hivi ukiacha mchezo wa mwisho. Labda unadhani kocha kuja kwa kocha Darosa kwamba ameboresha Simba au Simba imekuwa na wachezaji bora zaidi?
La kwanza, Simba ina wachezaji bora zaidi, lakini makocha waliopita tukiangalia Kuku Kishingo. Kuku Kishingo alikuwa anatukosea kutokana na upangaji wake, lakini umeona leo hii nani kocha wetu anaweza kupanga timu vizuri na unashangaa kabisa, yani anayotoka watu wananungunika, lakini anayoingia watu wanastaajabika kwamba vipi ameingia huyu wakati tulinungunika wakati anatoka. Kwa hiyo Simba hii sisi tunahakikisha tunaenda kucheza fainali klabu bingwa. Asante sana.